Meja kaingia na box leo bwana, Nabii Meja yuko hapa, shabiki mpya kabisa wa Yanga. Bwana getini amekuruhusu umeingia na box, nini hicho?
Hii zawadi.
Amekuja na zawadi leo.
Zawadi ya kipindi kwa sababu kuna wadau wanaangalia sana kipindi, wanasikiliza sana kipindi, kwa hiyo akasema wapelekee zawadi kidogo na wa enjoy.
Kwa amekupa zawadi. Mpaka umeingia nayo humu ndani. Naamini ni salama pale getini, wamekuruhusu uingie nayo. Hii ya mdau wa Yanga, mdau wa Simba.
Imethibitishwa. Bwana huyu jamaa mdau tu, hana timu yote.
Au ni mdau tu?
Yaani na ana jezi zote mbili sasa.
Jezi zote mbili.
Ni kama nembo ya East Africa. Kuna Yanga, kuna Simba.
Hapo Kuna Yanga, kuna Simba.
Haichagui.
Kama Yanga zimezidi. Au Simba na nyeusi.
Simba ndio imetawala nyekundu, alafu hao wengine wadogo kijani waje
Nyekundu kubwa. Na nyeupe hii hapa, sio mbaya. Njano, nyeusi, nyekundu, nyeupe.
Ndio maana.
Sio mbaya sana. Kwa hiyo tunaruhusiwa
Inafunguliwa tu hii hapa.
bana, mambo ya keki.
Keki.
Imeandikwa Kipenga Extra.
Kipenga extra.
Bana, huu unyama kabisa huu. Hem, kwanza tuna hii
Hebu inyanyue huko.
wiki inaanza na unyama. Mambo ya keki.
Niende duniani.
Sasa hapa leo tasikia Kasuga na mi keki hiyo. Bwana,
Hiyo inaishia Kipenga Extra.
Kipenga Extra. Bwana, unyama kabisa huu hapa.
Hiyo.
Bwana Amosi. Bwana, unyama wa Kipenga Extra. Kipenga Extra. Na hii rangi ya blue hapa ameona jambo letu. Ameona jambo letu hili, maji ya Kilimanjaro blue fulani hivi. Tunaishi nayo ndani hapa yenyewe kabisa.
Yenyewe kabisa, kacheza na moja ya rangi zetu.
Bwana matunda ya Nabii Meja kuama tumeanza kuyaona.
Huyu Nabii Meja wa Yanga.
Leo Meja kaja na keki. Nabii Meja wa Yanga na maisha. Bwana, hii keki inatoka kwa mdau gani?
Nabii Meja wa Simba alikuwa anatafuta hadi jezi, anatafuta wadau wa kumnunulia jezi. Sasa hivi yeye analeta keki.
Huyu Shebidunga yeye yuko Riverside hapo.
Shebidunga.
Yeye anapenda sana kusikiliza hichi kipindi.
Kipenga Extra.
Ni muda mrefu sana. Kwa hiyo akasema apelekee kama zawadi kwa sababu yeye ni mdau mkubwa. Ndio hicho kidogo alichojaliwa iko, akasema apelekee.
Ama si keki ikae hapa, ikae huku. Ikae upande huu. Hapa ipokaa keki hapa unyama. Kipenga Extra kutoka kwa bwana Shebidunga.
Shebidunga Riverside hapo.
Yupo? Yupo Riverside.
Yes.
Bwana Shebidunga, shukrani sana bwana, jambo limefika.
Asante sana Shebi.
Hapa Meja amekuwa muungwana.
Sisi tumepokea.
Hii keki Meja hajaamua kuipeleka Karume kwa wanaye.
Imeandikwa jina.
Imeandikwa Kipenga Extra.
Isingeandika Shebidunga umefanya vizuri sana kuandika jina.
Meja
Pengine isingeandikwa jina.
Ningefanya makeke.
Meja mtoto mjini angeza
Ningeitoa hizo rangi zote afu nikapamba jina la mtu mwingine afu maisha yaendelee.
au
Angepeleka zawadi Meja sehemu.
Meja angesema Kipenga Extra wamenipa keki. Wewe utamweza Meja. Bwana, shukrani sana kwa bwana Shebidunga kwa keki. Keki fulani ina unyama. Nafikiri tutapata nafasi pia baadaye ya kuikata.
Yes.
Tutamwambia kwamba unyama upo au haupo, lakini kwa muonekano tu hapa inaonekana unyama upo. Bwana Nabii Meja ameanza kuwezeshwa.
Ndio maana yake, je, Yanga bana hawana jambo dogo. Yaani kiukweli tangu nimefika Dar es Salaam Young Africa naona mambo yanazidi kufunuka funuka.
Au sio?
Endorsement za kutosha, watu wanakubali. Hata nikiandika neno la ovyo ovyo watu wanasema bwana wewe endelea hivyo hivyo.
Wewe endelea hivyo hivyo.
Kuliko ilivyokuwa nguvu mbili. Ai, hata kusema ukiandika alhamdulillah.